Aya, asante. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhammad Namkwacha, natoka kutoka Mbuo Darajani.
Naam, karibu kutoka hapo Mbuo Darajani.
Mimi naomba nisaidie kitu kimoja ambayo nashindwa kukielewa.
Ndiyo.
Kuna jamaa mmoja alioa mwanamke.
Ndiyo.
Baada ya kuoa mwanamke, yule mwanamke akatengana naye, yaani akamwacha.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipomwacha eda iliisha,
Ndiyo.
ikapita miezi kama 6,
Ndiyo.
yule mwanamke akampata mwanamume tu fulani akawa anatembea naye.
Ndiyo.
Alipotembea naye akashika ujauzito yule mwanamke.
Ndiyo.
Aliposhika ujauzito akajifungua mtoto wa kiume.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa familia ya yule kijana ambaye wa mwanzo ambaye alimuoa yule mwanamke
Ndiyo.
wakawa wanamdaia yule mtoto.
Ndiyo.
Familia ya mwanamke ikawa inasema huyu mtoto sio wa kwenu.
Ndiyo.
Hatimaye baadaye katika migongano ile yule mtoto alifariki.
Ndiyo.
Je, huyu alikuwa na haki mwanamume wa mwanzo ambaye aliacha na eda iliisha, alikuwa na haki ya kumnanizi kumdaia huyu mtoto au vipi?
Ya kumdai. Naam, asante, tumekupata.
Asante.
Hizi itikadi hii ipo muda mrefu.
Naam.
Hata mimi nakumbuka baadhi ya wazee wangu wameingia kwenye hiyo mitego wakati huo zamani, kwamba mtu ameachwa tena, sio huyo miezi 6, karibu sana. Nakumbuka kuna mzee wangu mmoja alimuacha mke ikapita miaka 3, mke yule hajaolewa.
Ndiyo.
Alipopata ujauzito yule baba akaenda kudai yule mtoto na ikawa zogo kubwa na akapewa. Ni fiqhi za kizamani sana ambazo hazikuwa sawasawa, ambazo zinawapa haki watu ambao si hawakuolewa, yani kama kumnyanyasa mwanamke.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Wanachosema ya kwamba we kwa sababu hukuolewa, huyu mume atakuwa ni wa yule, kwa sababu wanasema inawezekana mimba ikakaa kwenye tumbo kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe kwa sababu au utatuambia umepata wapi bwana. Na wakati huo wa sheria za Kiislamu ilifanyika hiyo kwa mwanamke kuogopa kupigwa mijeledi na wakati mwingine kupigwa mawe, maana baadhi ya sheria wanapiga na mawe.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sheria za Kiyahudi bado wanaendelea kuzifuata.
Wanakuwa nazo, ndiyo.
Kwa hiyo mtu kwa kuogopa asipigwe mawe alilazimika kusema kwamba hii ni mimba ya yule mwanamume iliyobaki.
Ndiyo.
Na wakati ule watu hawajaendelea kivile katika elimu ya sayansi ya anatomy ya mwanadamu. Lakini katika zama tulizonazo hicho ni kichekesho cha ajabu kabisa, kwamba mwanamke ameshamaliza eda alafu anapata mimba huko anakoitoa, wewe unakwenda kukusanya watoto.
Ndiyo, ndiyo.
Yule mwanamume kwa hakika hakuwa na haki. Kama mimba ile ingekujulikana katika eda, hapo ndio haki yake, au ingekuwa bado yuko ndani ya ndoa ila mume yule amesafiri, halafu huyu akapata mimba, hapa anaweza kudai kwa sababu alwaladun lilfirash.
Naam.
Sawa sawa na yule aliyemtia mimba amepanda au amejenga nyumba kwenye kiwanja cha mtu. Kwa hiyo mwenye miliki ya kiwanja ndiye anayepewa nyumba.
Ndiyo, ndiyo. Sasa.
Lakini kwa hali hiyo, yule mwanamume hakuwa na haki hiyo. Ni mambo ya kizamani kabisa, conservativeness, uhafidhina ambao umetumika, lakini si sawa sawa.